Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri, hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, bati 120 na kofia zake, msikiti mzima kumalizia. Allah kajalia ndugu yetu mpenda kheri, Mwenyezi Mungu hamlipe, Allah mjalie yeye na familia yake kazi kubwa aliyofanya. Bati hizi hapo mashallah, 120 bati hizi hapo, Mwenyezi Mungu amlipe. Na vile vile vyoo 12 kwa wanawake, vyoo vinne kwa wanaume, vyoo vinane, jumla vyoo 12. Mifuko ya simenti ndio hiyo mnaona hapo, mafundi inashuka. Mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki, Allah mlipe kheri ndugu yetu mpenda kheri. Manake tulikuwa tushakata tamaa kabisa, tulikuwa tushajua hapa sasa hakuna kitu kinachofanyika wallahi. Kila mmoja, kila fundi alikuwa anajiandaa kwa maajabu makubwa kabisa, kwa maajabu ya Allah tabaraka rahmani. Akamtuma mja wake huyu kaka yetu, simtaji jina, Mwenyezi Mungu hamlipe, akasema mimi insha Allah natoa hizo bati 120 kumalizia msikiti mzima, lakini naongezea kutengeneza vyoo 12 vya wanaume vyoo 8 na vya wanawake vyoo 4. Ndugu zangu, sio jambo dogo. Watu wengi tumeshindwa kufanya hivyo, tumeshindwa ndugu zangu kufanya hivyo. Huyu bwana sio tajiri, ni tajiri wa imani, ni imani. Mwenyezi Mungu amlipe. Hajai kufika hapa msikitini, hapajui hapa msikitini, lakini ni imani kubwa. Mimi binafsi nilikuwa nishakata tamaa kuona mpaka tulipofikia sasa hivi hapa hii kazi tena hapa, inshallah mpaka tujipange tena kwa mara nyingine, lakini kwa uwezo wa Allah tabaraka rahmani, akanyambia inshallah mimi hilo nitalikamilisha. Mwenyezi Mungu amlipe yeye na washirika wake. Inawezekana kawa yeye na washirika wake, ndugu zake, familia yake, majamaa zake na yeye mwenyewe. Manake misikiti ipo mingi sana inahitaji kujengwa na shida na msikiti, lakini akasema huu inshallah nitamalizia katika vitu hivi vilivyobakia. Mwenyezi Mungu amlipe. Ndugu zangu, sisi tulikuwa bado hapa tuna pesa ya fundi, tulitoa 500,000 na 500,000 mara ya kwanza milioni 1. Bati hizi hapa, miziona hizi bati hizi hapa, bati hizi 120 mashallah, na hapa wanatoa wanapeleka ndani. Ndugu zangu, tulitoa pesa ya ufundi milioni 1, tulitoa 500,000, tunaanza kazi tukatuna 500,000. Kwa hiyo mafundi inshallah tuwapatie pesa hata kidogo, angalau itakuwa hata 300,000, manake ile kwa milioni 1 kupiga kenchi tu bado ilikuwa bado kupiga bati. Kwa hiyo tuwapatie hata 300,000, sio tena huyu ndo atoe, waliokuwa na uwezo wengine watoe. Huyu ndugu yetu Mwenyezi Mungu hamlipe. Na vile vile na misumari ya habati tuongeze kilo 30 insha Allah, kilo 30 tuongeze, kazi tukamilishe moja kwa moja. Lakini hivi sasa kazi inaanza moja kwa moja na bati ndo hizi ndugu zangu, mashallah, ndugu zetu wanazitoa vizuri kwa uangalifu mkubwa, zisije kuwakata mafundi mashallah. Kazi iende, ni kazi kubwa sana hakika. Mimi binafsi kwa dhati ya moyo wangu namshukuru sana Allah mlipe, kwa sababu nilijua hapa kazi hii imelala, tutapata wapi bati 120? Lakini kwa uwezo wa Allah, kwa kutumia waja wake, Mwenyezi Mungu ana waja wake bwana. Wewe ndugu yangu, kama hujatoa basi kuna wengine Allah kawaruzuku, wana imani sio matajiri isipokuwa wana imani wa kutoa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awazidishie duniani, kaburini na kesho yake. Na nyie mlikuwa hamna, Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tupate, tutoe katika kheri, tusitoe katika masuala madhima ya shari, tutoe katika kheri. Ndugu zangu, sisi hatuna mengi, asante, shukran. Matofali yanakuja, Allah tulipe.